Okay, bana, moja kati ya issue ambazo ziliwashangaza watu wengi sana ni ile siku ambayo Hamisa Mobetto alikuwa pamoja na Aziz Ki. Nazungumzia ile siku ambayo Da Young Africans alikuwa anakabidhiwa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. So Hamisa Mobetto bana akatoka kwenye VIP moja kwa moja akashuka hadi chini. Nazungumzia wakati yupo kwenye uwanja wa taifa wa Benjamin Mkapa siku hiyo ambayo Young Africans anakabidhiwa kombe, akashuka moja kwa moja akamfuata hadi Aziz Ki. Mchezo ulianzia pale ambapo Hamisa Mobetto alikuwa anaongea na Aziz Ki, so zikaja story nyingi kwamba Hamisa Mobetto anatoka na Stephan Aziz Ki. So siku ya jana bana tumeweza kushuhudia mengi mengi kupitia mitandao ya kijamii ambapo yeye pamoja na Hamisa Mobetto, namzungumzia Aziz Ki, wamemake headline kubwa sana kwa sababu mwanzo ilikuwa inasemekana ni wapenzi na Hamisa Mobetto wakati alipokuwa akihojiwa kupitia IOTV amezungumza akasema kwamba yani yeye pamoja na Aziz Ki ni marafiki so wapenzi. So siku ya jana bana ameshare video ambapo Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto walikuwa wanacheza mpira. So maswali yakatoka mengi sana, comment zimekuwa ni nyingi sana kwa mashabiki wengi wamesema kwamba hapa huenda Hamisa Mobetto ndo amesababisha hadi Aziz Ki kubaki, au huenda Aziz Ki yeye ndo amesababisha yani Aziz Ki yeye amemuona Hamisa Mobetto ndio maana akaamua kubaki, yani kaona mtoto mzuri ndio maana akaamua kubaki Young Africans. So stories zimekuwa nyingi sana. Sasa jana Hamisa Mobetto kupitia Insta yake akaposti picha akaandika, sasa ungeondoka ingekuwaje? Afu akamtag Aziz Ki. Aziz Ki akaja comment pale chini akasema, where should I go when you are here? Haya bwana, Aziz Ki kwenye penzi zito la Hamisa Mobetto. Kama tunavyojua Hamisa Mobetto ni shabiki wa Simba, si ndio? Yes, hapo tutakuwa tunafahamu kuhusiana na hiyo issue. So watu wengi wamesema kwamba sasa huyo Hamisa Mobetto kama ameenda huko, je, akihama timu inakuwaje? Lakini mashabiki wengi sana wamemvaa Stephan Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto kwenye upande wa comment, kila mtu ameingia cha kwake, wengi wakisema kwamba ni wapenzi. Sasa nijaribu kupitia comment kadhaa ambazo zimetumwa na mashabiki wote, wengi wametuma SMS kwamba wametuma comment zao, I mean kwamba hawa ni wapenzi. Comment ya kwanza kabisa ilikuwa inasema, kwa hiyo Azizi funguo kwenye mkataba wake kapewa Hamisa Mobetto kama kifungashio. Afu akaweka emoji ya kucheka. Mwingine akaandika wow, nice couple. Mwingine akaandika shangazi umeshinda na umetisha. Mwingine akaandika wow, mpe vyote mwakani acheze Yanga bure. Haya bwana. Mwingine akaandika yani nasikia kutabasamu tu. Haya bwana, comment za mashabiki hizo. Mwingine akasema hakikisha anaacha mbegu huyu, hatuna namba 10 national team. Mwingine akaandika hapo sasa mpe kipapa mpaka achukue uraia wa Tanzania. Haya bwana. Mwingine akaandika kupiga piga picha tu kutuzalia Azizi Jeiala. Anyway, si kesi comment za mashabiki bwana. Mashabiki wamemvaa kweli Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Comment nyingine nikaandika sasa wewe mrembo wa Simba umeshindwa kumshawishi ahamie Simba. Haya bwana. Mwingine akaandika ila Hamisa una nyota, Kelvin huko anajisikiaje? He, Kelvin tena. Mwingine akaandika Mobetto kwenye utaratibu wake wa kila siku. Haya bwana. Mwingine akaandika penzi halijawahi kujificha wazee, hata ingekuwa mimi nisingeondoka kudadeki. Akaweka emoji ya kucheka. Haya bwana. Mwingine akaandika jamani mfungieni ndani hiyo jamaa. Mwingine akaandika ndo kilichokurudisha bongo hicho. Haya bwana. Mwingine akaandika comment nyingi zimekuwa ni nyingi sana za mashabiki. Mwingine akaandika ndio maana kupenda Hamisa wangu kwa sababu yako mwamba wetu umekubali kusign. Mwingine akaandika tunakushukuru sana dada yetu. Mwingine akaandika dada, kazi yako ni njema, utalipwa na Mungu, maana ilikuwa kazi rahisi kumbakiza K-Master. So comment zimekuwa ni nyingi sana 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 za mashabiki, si ndio, ambapo wengi wameandika wakisema kwamba hawa ni wapenzi. Mwingine akaandika kupiga picha, kupiga piga tu picha kutuzalia Azizi Jeyala. Haya bana, comment za mashabiki bana kuhusiana na issue ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. So that's the story ambayo make headline jana kwa mitandao ya kijamii. Asante sana bana, endelea kusubscribe. Mimi ni BM36. Wa wa wa.